Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 hii. Mtazamaji, mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba hii serikali ya muungano ni serikali ambayo itawachanganya baadhi ya Wakenya, ambapo sasa baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, baadhi ya viongozi wa Raila Amolo Odinga na familia ya Odinga imeweza kuteuliwa kwenye serikali ya Rais William Ruto, ambapo sasa leo yule ambaye ni ndugu yake ama mtoto wa Oburu Odinga ameweza kuteuliwa rasmi kuwa advisor wa masuala ya kiuchumi pale katika serikali ya Kenya Kwanza. Na kulingana na taarifa za kuaminika ambazo tumeweza kupokea ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 hii ni kwamba sasa yule ambaye ni mtoto wa yule ambaye ni Mheshimiwa Oburu Odinga ameweza kuteuliwa kama special advisor wa masuala ya economy pale, ambapo ataweza kufanya kazi katika serikali ya Kenya Kwanza. Na wengi wa Kenya wameweza kujiuliza maswali chungu nzima kuhusiana na uteuzi wa Jaoko Oburu Odinga ambaye ameweza kuteuliwa katika serikali ya Kenya Kwanza, jambo ambalo limeweza kuwaacha Wakenya na maswali mengi sana, wakisema kwamba sasa hii serikali mnasema kwamba ni broad based government, wakati ambapo inaendelea kuwatafuta baadhi tu ya wale ambao ni wanasiasa ambao wanafanya kazi na Raila Amolo Odinga, na pia wanatafuta wale ambao ni wa familia ya Odinga pale, jambo ambalo limeweza kuacha Wakenya wengi na maswali mengi. Mtazamaji, kwa maoni yako na mtazamo wako, unafikiria kwamba je, Rais William Ruto kuweza kumteua Jaoko Oburu Odinga ni swala zuri ama ni jambo zuri ama ni hatua nzuri, ama ameweza kufanya makosa makubwa ya kuweza kumteua yule ambaye ni mtoto wa Oburu Odinga? Ama unafikiria kwamba labda ni kuweza kutumia mbinu za kuhakikisha kwamba labda Ruto anapata uungwaji mkono eneo la Nyanza? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254. Lakini mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba wanasiasa huwa wanajifikiria wao wenyewe wala hawafikirii wananchi wa kawaida, ambapo sasa yule ambaye anajulikana kama mheshimiwa, namzungumzia yule ambaye ni Jaoko Oburu Odinga, ameweza kuteuliwa.